Ita mwenzako. Na nilisema si lazima uanze na watu si wa Kristu. Ukiona ndugu yako ambaye anaamini anapotea, anatembea kwa njia ambayo haiambatani na Yesu, fanya nini? Mrudishe kwa upole. Katika wewe kumrudisha, utapata hata wewe furaha yako itafanya nini? Hata furaha tunataka waokoke, na tutapata katika kuokoka kwao, nani anafurahia? Hata wewe utafurahia, my friend. Mungu anapokutumia wewe kumwokoa yule ambaye hamjui Yesu, wewe furaha yako katika Yesu inazidi. Kwa hivyo watafuta furaha katika Bwana, mwite kaka yako, mwite dada yako ambaye hamjui Yesu. Amen. Na wale ambao hawajaokoka hapa, pengine niko na wengine hapa kadhaa hawajapata kuona ule utukufu wa Yesu. Natumai mahubiri haya umekuwa ukiyasikiliza na haujalala na umekuwa ukinifuatilia. Na kama umekuwa ukinifuatilia, naomba kwamba Roho wa Mungu amekufunua macho uone kwamba unatafuta raha katika mambo ambayo hayadumu. Kakaangu, unatafuta furaha katika mambo hayadumu. Ndio maana unaona Yesu si kitu cha maana, na ujue kwamba hayo mambo ambayo hayadumu yatakuaibisha. Hata ukuwe president wa Kenya, hata upate bilioni milioni 6, itakufanya nini siku ya kufa kwako? Watatafuta furaha katika kila kitu, lakini ukiwaletea injili hawataki kusikia. Wanaona injili ni ujinga. Kakaangu, nakuomba usibaki katika ugumu wa roho yako, usipotee. Tafuta, angalia huyu Yesu uone kama furaha ambayo ninakuhubiria mbele yako. Mtazame na umtazame tena. Omba ukisema kwa jina la Yesu. Jaribu, fanya kila kitu unachoweza hadi Mungu akufungulie macho upate kuona utukufu ulio katika Yesu Kristo, ili upate kuona ule upumbavu ambao unatembea ndani yako, ili upate kuona kwamba furaha inayodumu pekee ni furaha ya milele iliyo katika mwana wa Mungu. La sivyo, hizo furaha zako zote zitakuaibisha. Tayari maisha unayoishi yanakuonyesha kwamba hizi furaha tayari zinakuaibisha katika huu ulimwengu. Unafikiri sasa zitakutukuza katika maisha yanayokuja? Tayari ushaona kwamba zinakuaibisha, tayari unaona zile mambo zinakufanya ufanye, tayari unaona hizi miungu ambazo umeweka mbele yako zinakufanya unakuwa mtu wa aina gani. Fungua macho yako uone, fungua macho yako uone kwamba unapotea. Na mimi sitaki upotee ndugu yangu, sijakuja kuhubiri watu wapotee. Tamaa yangu si kuhubiri si watu wapotee. Tamaa yangu ni kwamba wafunguke macho yao na waone upumbavu wao na watubu upumbavu wao, waachane nao, waseme nimewachana na hizo njia, naja kwako wewe Yesu, naja nikubali, naja umesema umefungua mkono wako, naja nikubali Yesu. Tazama anabisha mlangoni, fungua. Mkubali Yesu kama hazina, kama kitu cha dhamani, kama kuna kitu cha dhamani kupingine hii dunia kumzidi yeye. Mweke as your highest priority, as your highest value. Naomba roho yako igeuzwe, umtafute huyu Yesu vile ambavyo unatafuta pesa, na tena hata zaidi. Hakuna jina ingine tumepewa ambalo tunaweza kuokoka nalo. Hakuna jina ingine, ni jina la huyu Yesu peke yake. Njoo, njoo kakangu, sipotee. Nataka umwamini Yesu leo, nataka umpokee Yesu leo. Amen. Nataka umwamini Yesu sasa hivi kakangu, usipotee.
Usidanganywe na shetani tafadhali. Njoo na kuomba na kusihi kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini. Mungu Baba, tunakuja mbele yako, tunakushukuru kwa sababu umetuwezesha kuhubiri neno lako. Tunakushukuru kwa sababu umetupa neno la kuhubiri Baba yangu, na ulijua venye ni kazi ngumu Mungu Baba kuhubiri hili neno. Unajua vile ambavyo nilikuwa najisikia Mungu Baba, na nikakuomba Mungu Baba na ukanipea neno. Na tazama Mungu Baba, umenipa roho wako, nimewezesha kulihubiri Mungu Baba. Na naomba Mungu Baba, niliomba kwamba wale watakoa hapa wasikie, utafungua mioyo yao ili hili neno ingie. Kwa hivyo Mungu Baba, naomba pia hiyo ukuwa umefanya Mungu Baba kulingana na mapenzi yako, kwa sababu umesema si furaha yako yeyote kupotea. Umesema Mungu Baba, si furaha yako mtu kupotea. Haki Mungu Baba, umetuma tuhubiri, umetuma watu wakasikia. Fungua mioyo yao pia Mungu Baba, wasikie na wampokee Yesu kama hazina yao. Mungu Baba, fanya kazi yako Mungu Baba, fanya, jionyeshe kuwa mwaminifu Baba yangu, jionyeshe, waonyeshe hii furaha Mungu Baba ambayo umenituma kuhubiri hapa, waonyeshe hii furaha iliyo ya kweli, waonyeshe hii furaha inayodumu, waonyeshe hii furaha inayozidi ambayo haitikiswi na hali yoyote, furaha ambayo inasimama wima hata katika mateso ya dunia, furaha iliyojawa na matumaini, furaha iliyojawa na matumaini makuu, hata kufufuka kwa mwili kutoka kwa wafu, hata kushinda dhambi, hata kushinda kifo, hata kupaa mbinguni na kukaa na wewe, furaha kuu. Mungu Baba, usipofanya hii kazi Mungu Baba, nitakuwa nimefanya kazi ya bure. Utakuwa umenituma hapa bure, utakuwa umenipea hii neno bure, utakuwa umeniwezesha nihubiri bure. Mungu Baba, umesema hakuna neno inatoka kwako bure. Umesema hivyo wewe mwenyewe Baba yangu. Kwa hivyo ninajua Mungu Baba kwamba utatenda, ninajua utatenda Baba yangu, kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa kweli. Fanya kazi yako kuu kuokoa watu hapa leo na kuwafanya wawe imara katika wokovu wao. Utembee nao katika maisha yao, uwaonyeshe ukweli na hazina kwamba ni Yesu Kristu, ili waweze kusimama katika dhambi, ili wakati dhambi inapowadanganya na uongo, wakati dhambi inajaribu kuwavuta na ahadi zake ikisema utapata furaha katika mimi, utapata furaha katika kuiba, utapata furaha katika kutafuta pesa maisha yako yote hadi ukuwe mwizi, utapata furaha katika kushirikiana na wanawake ovyo ovyo, utapata furaha katika hili wala lile. Waseme hakuna furaha kama ya Yesu, na nitapoteza kila kitu, nitauza kila kitu, laiti nisipoteze furaha kati ya Bwana, katika mkombozi wangu. Ni wewe pekee unaweza kufanya hii kazi Baba yangu, ni wewe pekee. Kwa hivyo nakuomba uifanye hapa leo, ijulikane kwamba uko pamoja nasi. Tukuza jina lako na jina lako litukuzwe. Naomba haya yote katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu,